KWS wamesimamishwa kazi kutokana na vifo vya vifaru waliohamishwa kutoka mbuga za Nairobi na Nakuru hadi Tsavo.
Haya yanatokana na kile kilichotajwa kama utepetevu wakati wa shughuli hiyo. Kwa sasa hakuna kifaru miongoni mwa waliohamishwa aliye hai.
Hapo awali walikuwa 9, leo mmoja wa mwisho wa majana alifariki ambao ni 10, na yule wa 11 wa mwisho aliweza kupambana na simba, na jana tuliweza kumhudumia majeraha yake, na pia tunamweka kwenye pahali ambapo tunaweza kupima afya yake pia.
Uchunguzi wa sababu ya vifo vya vifaru 10 uliofanywa ulibaini kuwa tatizo kuu lilikuwa maji yanayodaiwa kuwa na chumvi kupita kiasi katika mbuga ya Tsavo.
During the final decision making prior to translocation exercise, water salinity level was not considered by the planning team, and this therefore compromised the welfare of the rhinos, and I think will have contributed to the tragic death.
The animals were emaciated, that is, they had lost, they had wasted away, they were dehydrated, and the traumatic injuries were also there, and then there was pulmonary edema with fluid in the lungs.
Na kuzembea kwao kubainisha iwapo maji waliowapa vifaru hao katika mbuga hiyo yapo salama au vinginevyo ndio sababu kuu ya kutiwa hatiani. Maafisa wa KWS waliosimamishwa kazi ni Daktari Samuel Kisika ambaye ni naibu mkurugenzi wa uchunguzi na uangalizi wa wanyama hao na pia aliyetegemewa kwa kutoa ushauri wa mwisho kuhusu afya na usalama wao, Daktari Francis Gakuya, mkuu wa wanyama, Daktari Isaac Lelkolol, mkuu wa kikundi cha kushika wanyama, Felix Mwangangi, msimamizi mkuu wa mbuga ya Tsavo, Daktari Mohamed Omar, mkuu wa uangalizi wa mazingira, na Frederick Odok ambaye ni mwanasayansi mkuu wa mbuga wa Tsavo. Mbali na hayo ya kuwasimamisha sita hao kazi, Waziri Balala ameteua watu watatu kusimamia KWS kwa muda. Daktari Charles Musyoki ndio sasa atakuwa kaimu mkurugenzi mkuu, Daktari Patrick Omondi kama kaimu mkurugenzi kitengo cha mazingira, na Julius Kimani mkurugenzi wa mbuga na hifadhi za wanyama.
Maofisa ambao nimewataja wote karibu 6 au 7, tumesema wametolewa kwa shirika la KWS. Tumeamrisha hapa waangalie vilivyo na waweze kurekebisha ambayo wamehusika.